Kwa wakurugenzi wa halmashauri, nimesema hapa, kila mkurugenzi atalipwa ujira wake, kila mkurugenzi atabaki kwenye nafasi yake iwapo atafanya kazi kwa bidii kwa ajili ya Watanzania katika eneo lake. Kipimo cha kwanza, kila mkurugenzi ni lazima kila mwaka atengeneze vyanzo vipya vya mapato, vyanzo viwili vipya vya mapato, kila mkurugenzi nchi nzima. Ukishindwa kutengeneza vyanzo vipya vya mapato, manake wewe hutoshi katika nafasi yako. Vyanzo vya mapato mnavyotumia ni vyanzo ambavyo vilikuwepo toka miaka ya 2000. Maelekezo yangu, kila mmoja wenu sasa aende kujipanga ili kuhakikisha kwamba tunatengeneza vyanzo vipya vya mapato katika eneo letu hili. Eneo lingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maelekezo yangu mengine, kwa kuwa vijana wetu wanakwenda kuanza shule hivi karibuni, nilikushatoa maelekezo na naendelea kusisitiza kwa kiongozi yoyote wa serikali anayehusika kusimamia vijana wetu, kusimamia shule zetu, ili watoto wetu waende kusoma katika maeneo ya mazingira mazuri. Kwa mkurugenzi yoyote wa halmashauri ambaye atashindwa kutekeleza miradi mbalimbali, miradi ya boost, miradi ya SEQUIP, ujenzi wa madarasa, uwekaji wa madawati katika shule zetu, ifikapo tarehe 31 mwezi wa 12, maana yake mkurugenzi huyo wa halmashauri kokote nchi nzima nitapendekeza kwa Mheshimiwa Rais na kumweka kando katika nafasi yake. Nadhani nimeeleweka vizuri. Tumewakabidhi nyenzo, Mheshimiwa Rais amewakabidhi fedha, maana yake mwende mkasimamie miradi ambayo Mheshimiwa Rais anatamani kuona Watanzania wakiishi vizuri katika maeneo yao. Sitegemei kusikia kokote nchini, katika mkoa wowote, yupo mkurugenzi ambaye ameshindwa kutekeleza miradi mbalimbali katika maeneo yake. Bukoba hoye!